Niseme tu kwamba Mheshimiwa Lowassa alivyokatwa, niseme wala sitaki niseme uongo, alivyokatwa na chama changu ilibakia kidogo nife. Kama si wenzangu waliniwahi, ingekuta leo sipo, kwa sababu ni kitu ambayo mimi sikutegemea katika maisha yangu kama chama ingeweza kumkata kipindi hiyo Mheshimiwa Lowassa, kwa sababu alikuwa ni mwanachama mwenye uwezo mkubwa, ni mwanachama ambaye kimsingi alikuwa anakijua chama. Tulivyokatwa hakuna mtu aliamini. Mimi nilipata bahati ya kuwa naye kipindi chote hicho, lakini siku ile alipokatwa nilitamani ardhi ipasuke niingie chini, kwa sababu ni kitu ambayo sikutegemea katika maisha yangu. Lakini ilipotokea baada ya muda, basi maisha yakaseto na tukaendelea na siasa. Ukiniambia niandike nakala, naweza kaandika, naweza nikaandika kitabu kuhusu Lowassa. Mimi kwa kweli kwenye siasa Lowassa ndio role model wangu, kwa sababu kimsingi ndiye aliyenifundisha mimi siasa. Mimi nilikuwa sio mwanasiasa, lakini akaniona kwamba naweza kufanya siasa, akanivuta na akahakikisha kwamba nimekuwa mwanasiasa, na ndio maana mpaka leo mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli. Kwa kweli ni pigo kubwa sana. Kwa kweli kwa maisha ni mtu ambao ulikuwa ukikaa naye anakufundisha jinsi ya kufanya ujasiriamali. Mkipata nafasi ya kukaa na Mheshimiwa Lowassa kwenye kiti, atakuambia jinsi ya kuhangaika na kupata. Ni mtu ambaye alikuwa anachukia umaskini. Katika slogani yake umaskini ilikuwa ni jambo ambalo yeye analichukia. Na ukikaa naye, mimi nina faida kwa sababu mpaka leo mimi nimekuwa mfanyabiashara, ana mkono wake, nisiseme uongo, ana mkono wake. Alikuwa ananiambia fanya moja, fanya mbili, na mpaka leo nilipofikia hapa nimefika kwa kauli zake nyingi ambayo tulikuwa tukikaa tunazungumza. Ni kwa kweli ni mzee wangu, nilikuwa namchukulia baba kwa sababu nilikuwa namchukulia baba, kaka kama kiongozi. Mimi ukinikuta nikikaa naye unasema mtu anakaa na mdogo wake. Tulikuwa tunazungumza mambo makubwa sana, na nielekeza fanya hili, fanya hili, na mimi namwambia mheshimiwa, tukifanya hili. Hata kwenye mambo mengine ya kisiasa, safari ya matumaini nilibahatika kuzunguka naye karibu nchi nzima, na nilikuwa ni mtu ambaye tunazungumza hapa tumefanya vizuri, hapa tunatakiwa tufanye nini. Kwa kweli ni mtu ambaye nitaendelea kumkumbuka katika maisha yangu yote ya nitakapokuwa hai.
Nichukue tena nafasi hii kwa mara nyingine kutoa pole nyingi sana kwa wananchi wa wilaya ya Monduli na Wanaarusha, lakini Watanzania kwa ujumla wake kwa kuondokewa na Mzee Lowassa ambaye amekuwa ni kiongozi wao, ni mtu wao, rafiki yao, ni kaka yao na wengine ni baba yao. Tuko hapa nyumbani kwa marehemu Edward Lowassa hapa kijiji cha Ngarash ndani ya wilaya ya Monduli kwa sasa, na kama unavyoona kwamba maandalizi mbalimbali yanaendelea ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tutamhifadhi na kumsitiri Mzee Lowassa kwa heshima zote kama ambavyo anastahili, kama statesman, kama mtu ambaye amefanya mambo makubwa kwa jamii yake ya hapa Ngarash, ya hapa Monduli, lakini na Tanzania kwa ujumla wake. Kwa kama unavyoona maandalizi yanaendelea, tumepata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa wananchi na jamii ya hapa Monduli, lakini kutoka kwa wananchi wa Arusha. Kwa kweli kwa ujumla wake wamezidi kumiminika na maandalizi yanakwenda vizuri. Tumepata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa taasisi mbalimbali za serikali mpaka sasa, na niwahakikishie tu Watanzania kwamba pamoja na kwamba tunajua kwamba ni msiba mkubwa ambao vile uta attract au kupokea watu wengi na waombolezaji wengi ambao wataendelea kuwepo tangu sasa na mpaka ile siku tarehe 17 ambayo tutamlaza Mzee Lowassa, kwamba maandalizi yanaendelea vizuri na kwa kweli niseme tu kwamba kila mtu ambaye anatamani kushiriki kwa namna hii ama ile kwenye mazishi au kwenye shughuli hii katika siku zote katikati hapo mpaka ile siku ya mazishi, kwamba tunawakaribisha na tuhakikishie tu kwamba ulinzi upo wa kutosha kabisa wa watu na mali zao na magari yao, lakini hali kadhalika kwamba familia pamoja na jamii ya hapa Monduli imejipanga kuendelea kuwapokea wageni mbalimbali ambao wanafika kwa ajili ya kutoa pole, lakini vile vile kwa ajili ya kushiriki au kuwa msiba huu. Kwa hivyo nitoe shukrani zangu kwa wananchi, nitoe shukrani zangu kwa taasisi mbalimbali za serikali, Jeshi la Wananchi, Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la Akiba, Jeshi la Polisi, taasisi nyingine zote ambazo zimeendelea kushirikiana na sisi, TANESCO, maji, barabara, TARURA na TANROADS. Kwa hiyo niseme tu mpaka sasa hivi mambo ni mazuri kabisa. Tumekuwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa John Mongella, na chini ya usimamizi wake nafikiri maandalizi yanakwenda vizuri kabisa kabisa kama unavyoona. Kwa hivyo nichukue nafasi hii tena kutoa pole kwa wanamonduli na kwa wanaarusha. Na ni kubwa la kusema tu ni kwamba kila mtu kwa imani yake azidi kumshukuru Mungu kwa maisha mazuri ambayo Mungu alimpa Mzee Lowassa, Lakini hali kadhalika kumshukuru Mungu kwa yale mambo yote mema ambayo mzee Lowassa aliweza kufanya kwa wana Monduli na kwa Tanzania kwa ujumla wake. Na la mwisho ni kuzidi kumwombea basi ili safari yake iweze kuwa safari ya heri huko aendako. Naam.